Serikali imewataka wakurugenzi wa halmashauri zote nchini kutekeleza waraka maalum wa mwongozo unaowahusu watumishi wa umma na wanafunzi wenye ulemavu, ikiwemo upatikanaji wa vifaa saidizi ili kuhakikisha wanapata haki zao za msingi. Kutoka jijini Dodoma, Michael Msilo na ripoti hii.
Ya serikali imetolewa jijini Dodoma na Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Zainabu Katimba wakati akizungumza na walimu wenye ulemavu ambao ni wanachama wa Chama cha Walimu Tanzania CWT.
Serikali itatoa waraka kuwakumbusha wakurugenzi wote nchini kutekeleza miongozo inayowahusu watumishi wa umma wenye ulemavu. Niziombe taasisi na mashirika ya kitaifa na kimataifa kuendelea kufanikisha upatikanaji wa vifaa visaidizi kwa watumishi wa umma na wanafunzi wenye ulemavu. Ndugu zangu, serikali sikivu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itaendelea kutafutia ufumbuzi changamoto mlizozitaja kwa kadri ya bajeti ya serikali itakavyoruhusu, ikizingatiwa kuwa serikali inatambua kuwa elimu ni ufunguo wa maisha kwa kila Mtanzania.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa walimu wenye ulemavu Tanzania kutoka Chama cha Walimu nchini CWT, Mwalimu Shani Ulumbi amebainisha baadhi ya changamoto wanazokabiliana nazo.
Tumekuwa pia tukitafuta wadau mbalimbali na wafadhili mbalimbali kuona ni jinsi gani kundi hili linapata vifaa saidizi kwa maana ya wao wenyewe walimu wenye ulemavu, lakini na wanafunzi wenye ulemavu, kwa maana kwamba wapo wanaohitaji vifaa saidizi kwa maana ya vitimwendo, lakini tuna magongo kama nilionayo hapa mwenyekiti na wengine, lakini bado wanahitaji vifaa vya kuongeza usikivu kwa maana ya sikio. Lakini wapo wenzetu wenye ualbino wanahitaji lotion za kuweza kukinga ngozi kwa ajili ya maambukizi au magonjwa ya saratani.
Akizungumza na walimu hao, makamu wa rais Chama cha Walimu Tanzania CWT, Mwalimu Suleiman Ikomba amewahakikishia walimu hao kuwa wataendelea kushirikiana nao katika kutatua changamoto zinazowakabili.
Najua changamoto mnazokumbana nazo, kutoka kwenye miundombinu isiyo rafiki hadi mifumo ambayo haizingatii mahitaji yenu ipasavyo. Lakini pamoja na hayo yote, bado mnaamka kila siku, mnaingia madarasani na mnafundisha kwa moyo mkunjufu. Kwa kweli ninyi ni mashujaa, na kama viongozi wa chama cha walimu, hakika tunajivunia sana ninyi kwa utumishi wenu uliotukuka.
Akina mama wa